Bosi, Masagara, Masagara.
Acha mchezo wewe, acha mchezo wewe.
Nimekuletea pesa yako.
Pesa umekaa nazo siku ngapi?
Nimekuletea pesa. Nimemletea pesa yake.
Umekaa na pesa zangu siku ngapi wewe?
Hey, pole pole bro.
Siku 5 za hiyo hata ushiki simu yangu.
Bwana, nimeletea Masagara pesa yake.
Ushiki simu yangu ya 5,000. Bro, kwani huna pesa wewe? Elfu kwani watu wa Arsenal mko broke aje nyinyi?
Alikuwa Meru.
Ha? Mko broke aje 5,000 tu hii kitu na ungeona tu umeusha lose kikombe.
Masagara, unachukua pesa ama niende?
Ume lose kikombe.
Unachukua pesa ama niende?
Tuma pesa kwa Masagara ileta jina lingine. Mambo gani tena hiyo? Kwa mchezo wako sitaki mimi. Na watu wangu kama wapi wanaona hii pesa mazee, ingia hapo kwa bio yangu mazee, kuna link nyingine hapo.
Weka namba. Weka namba.
Tulia kwanza, unaweka namba.
Nyang'au.
Ingia hapo kwa bio yangu guys, ufinye hiyo kitu, ingia hapo WhatsApp haraka haraka.
Ha?
Kuna venye nitawapanga hapo mbele. Na watu wajoin hiyo link. Juu ni mbaya sahi. Lakini Lewis wewe hiyo uongo yako hii. Unacheka nini?
Utanitoboa masikio bro.
Mimi sijafurahia, unacheka nini?
Bro, pesa ipendi kelele.
Unacheka nini? What's funny?
Chukua pesa mimi manzi.
Nini funny na unapambana Raila na Raila yuko? What's funny? Toka hapa.
Sasa umebaki na simu bila pesa, utatumiaje pesa wewe pia? Ni mbaya.
Mimi naenda na hii simu. Nishaweka namba. Wewe chukua, weka M-Pesa.
07.
Naenda.
Bana, Man City wakipiga Arsenal, Masagara kujie 5K. Very simple. Masagara kujie 5000 shilling.
Pale Wiso.
Asante Mungu.
Arsenal takes on Man City in the Carabao Cup finals.
Manangoa.
Man City.
Unajua hiyo jina Man? Nafikia ninacheza na Masagara Manchester. Yeah.
Hii game itakuwaje?
Niko sure Masagara ako nyuma ya Man City.
Yeah.
Hiyo game sisi tunanyonya kikombe mapema. Hatuta celebrate hiyo kikombe kwa sababu ni rehearsal.
Yes.
Sasa hii tuna focus kwa Champions League na tuna focus kwa Carabao ka ni Asante Mungu. Tafadhali kama ni mfano wa Manchester usinikujie inbox ati umelipa Masagara pesa ama bado. Ndio hiyo ng'ombe hapa.
Amelipa lakini hajalipa ile mbuzi nono. Weka mawe mzuri. 5,000 nikija kupia, unataka kuwekea video 5,000?
No, ilikuwa tu hata video ya kwanza inasema 5,000.
Video 7. Video 7 unataka kuweka 5,000 bro.
Kwani ulikula pesa yote mimi?
Weka 50,000.
Una Hello, nimelipa, nimelipa.
Weka 50,000 uko na pesa.
Sema asante.
Oh, umelipa, umelipa. Asante gani? Asante gani ni duniani?
Hiyo tumbo inatoa juu ya jina yangu na Lisa eh.
Ha?
Kikombe imeenda tu hivyo, haki ya Mungu. Wapi Manchester United? Waambie inauma.
Papa Lewiso.
Hey.
Bwana Papa Lewiso, nataka niambie. Bwana, ongea na mafans wa Arsenal wote. Nataka stake nono. Mimi hizo 5,000 itanisaidia nini?
Eh?
Wake kuli kwa 50,000 ama 100,000. Watu watakuchangia Papa Lewiso. Wewe ndio ulijiweka kwa hii shida. Nakwambia kila siku, ukiweka hizi bets, weka vizuri, pesa ikuwe nono.
Pesa ikuwe nono.
5,000 nitatoka nao Meru hadi nenda home. Hizi atajaza fuel. Watu jaza hiyo kitu kwa 100. Muitumie kesho asubuhi. First thing tomorrow morning. Tuma hiyo pesa.
Ukifika Nairobi hivi, achana M-Pesa.
M-Pesa. From Papa Lewiso.
Hii ni unaendea mwenyewe.
Naenda mwenyewe.
Ukifika Nairobi, anza kusema mali yako.
Papa Lewiso kwenye huko. Papa Lewiso kwenye huko usijifiche. Najua kwenye huko, nitakuja huko kwenye huko na nitafanya video ukiona na hiyo pesa utaweka. Nataka hiyo 5,000.
Akituma.
Nimekataa, sitaki 5,000.
Kama ni tano unaachana nayo.
Watu wajaze hiyo pesa. 5,000 ni kidogo. Masagara unapea 5,000, Masagara una a whole Masagara unapea 5,000. Kwani huyu jamaa ananibeba aje?
Mwenye
Last time nilimwambia ukiweka stake, eka stake naona inaweza buy hata nduthi.
50, 100.
50, 100, 120.
Wakienda sana walisema uko na waheshimiwa wa Arsenal.
Papa Lewiso ni mdosi. Papa Lewiso ni mdosi. Huyu ni mdosi.
Asante Mungu.
Asante Toulouse.
Utaambiaje kwa Arsenal before to lose?
Nataka niambie mavazi wa Arsenal hivi. Mtulie, mambo ndio imeanza. Inaitwa mambo. Mambo yabadilika.
Ishabadilika.
Mambo. Mambo na kudepo. Toulouse.
Toulouse.
Tunarudi kwa treble tena, ukisikia moja nyingine Toulouse.
Toulouse.
Tunakuja kwa double Toulouse. Tunabaki kwa moja. Tunaweka hivi. Mpaka hizo niishe.
Ni mbaya.
Kelele zao za chura hazininyimi tembo kunywa maji.
Yesterday on my live, nilikuwa na heated conversation with some few Arsenal fans. And let me tell you one thing about me. I don't have a problem rival fans, former football pundits ama former rival fans criticizing Arsenal. Like kuwapatia tu like baseless criticism, negative criticism without even fact checking or without even reasoning. And hiyo ni uma sana, like hiyo ni trigger sana mpaka nasemanga si munipea hao watu before hata niwaambie niwapatie my own opinion about Arsenal, watandikwe pale archives, niwapige kiboko and then sasa ndo niwapatie information na niwapampie knowledge to their head. Yeah. And I realized that a lot of Arsenal fans spend their time listening to Gary Neville, this rival former football pundits when they don't criticize Arsenal positively, but they only show their hate. When you listen to some of these football pundit, they don't do what we call positive criticism ama negative criticism. They only show how much they hate Arsenal. Because let me tell you one thing. If other teams were in this position, these are the things ungekuwa mnasikia kwa these rival fans. You cannot catch up with Arsenal. You cannot, they are mentality monster. They are the best team. They've mastered the league. They are controlling the game. They are expressing themselves and they find a way to win the league. Kama ingekuwa ni other teams, those are the terms zenye ungesikia. But now because it's Arsenal, everything negative, huh? So those Arsenal fans that still doubt Arsenal and these players and even Arteta, let me use this data. Kuna mingi. So Arsenal last season, at this point of the league, walikuwa position 2. They had played 31 games with 30 goal difference and they had 62 points. So this Arsenal yenye wewe deluded ama wewe fake Arsenal fan unasema that Arsenal iko chini, Arsenal iko boring, Arsenal like they are not better than last season, Arsenal iko na sijui worse players, wako position 1, leave alone position, having played the same amount of games as last season, tuko na 39 goal difference, that is 9 more, eh? 70 points, eh? That is 8 more points. But you know, funny thing about this Arsenal ya last season, ilikuwa inacheza beautiful football. This Arsenal ya last season, Saka alikuwa on his best, alikuwa na bang ma goals. This Arsenal ya last season tulikuwa na Thomas Partey, best midfielder, better than Zubimendi. Expressing themselves. Last season ni tulikuwa na Kai Havertz mwenye alikuwa anafunga na Mikel Merino. We didn't even beat e goal difference. Oh, some will argue, oh, because of set piece. Yeah? Do you Arsenal fans and some of you Rival fans, do you realize that we have even outperformed the Invisible? That is one of the almost perfect team in the entire league. Hakuna league, hakuna team ishaikuwa perfect than Invisible. But right now, at this stage of the league, we have more points, more goals, than hiyo Invisible. Na Invisible ilikuwa na Thierry Henry, Ljungberg, Pires. None of our forward right now, maplayer wenye wanatuchezea sahii mbele, wanaweza fit Invisible. And you still believe that Arsenal we are playing bad. And this Arsenal yenye inacheza mbaya, I don't believe kama kuna timu yenye like iko na new signings. Walisign ma new players waka integratiwa kwa team and already they are playing week in, week out. Look at Victor Gyökeres, played more minutes as a new signing in a tough league. Look at Martin Zubimendi, played more minutes in a tough league. Look at Piero Hincapie. Look at Christian Nino Mosquera. Look at Madueke. But this Arsenal ilikuwa na same kikosi yenye imeplay over the year. Who was the new signing last season kwa hii kikosi? Mwenye alikuwa na play? None. None. Hii kikosi ya last season ni maplayer wamecheza in consecutive, inaitwaje, in consecutive two seasons wakiwa in the highest level. They know each other, they've played. And hii kikosi ni kikosi ja tick, but we have more points that watu wenye wamecheza pamoja. You Arsenal fans, saa zingine akili yenyu inakuanga sawa kweli? And do you know that, funny enough, go and look at yani wenye wana disadvantage Arsenal na washangaa sana. Do you know that currently kikosi ya Arsenal, hiyo front 4, number 10, number 7, number 11, number 9, they cannot even fit kwa, they cannot be a starter kwa kikosi ya front ya Barcelona.
They cannot be starter kwa kikosi ya Real Madrid. They cannot be starter kwa kikosi ya PSG, Bayern Munich, Manchester City. But we are performing this good. But wewe bado unaruhusu rival fan wakwambie that Arsenal is better. Do you know the only functional position kwa hii Arsenal team ni only four position? The two central midfielder, hao ndo watu wenye wamekuwa like tunaweza sema they've been consistent, that they've like they are working, they are playing their role. Rice and Zubimendi and Gabriel Magalhaes and Saliba, maybe uongeze Timber. The rest, na unajua na naitwaje, na Raya, like hao ni six players out of five. You cannot tell wanacheza nini. They're not even consistent. And you believe that Arsenal iko na... Let me tell you, maybe you are forgetting 208 UEFA Champions League. I don't think kama kuna timu yenye ilicheza most. Go and watch 208 replay ya Barcelona na Arsenal. There's no team yenye ilicheza, yani ilishaicheza tikitaka poa na iko na kikosi mbaya than hiyo Arsenal iliguza ball versus Barcelona. And you guys, it's as if hamjaona Arsenal ikicheza vizuri sana, ikicheza ikiwa entertained, na tunashindwa kukua this good. Anyway, Arsenal fans, change your mentality. You need to support your team. I do understand Zubimendi is not as good as Partey, but at least he's trying. But this team, actually, let me tell you one thing. If at all our front players wangekuwa wanaweza translate their numbers, no one will even talk about Zubimendi, all other position. Anyway, nyi commentini below hapo.
Pum pum. Kylie Jenner use PR pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does he Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black pum pum and tiny pum pum. White pum pum, Hispanic pum pum. Asian pum pum, Indian pum pum. Every man and every woman come from pum pum. Kim say she nah give back Kanye the pum pum. So Kanye move on to Julia pum pum. Then Shanae pum pum, Peter Kim pum pum. So Kanye go buy a house beside a Kim pum pum. Pum power, this a pum pum power. Pat up your pum pum, your pum pum a power. Pat your pum.